Duniani kumekuwa na michezo ya aina nyingi sana ambayo yote huwa na mashabiki wake ambao mara nyingi wanakuwa na mapenzi ya dhati kwa timu zao hadi kufikia hatua ya kufanya chochote kwa ajili ya timu hizo pale zikifungwa ama kufunga. Mara nyingi mashabiki huwaza matokeo mazuri kutoka kwa wachezaji wao, na ndiyo maana ikitokea wakapoteza katika mchezo, mashabiki hutokwa na maneno mengi ya kujitetea. Katika mchezo wa mpira wa miguu, kama unadhani si jambo rahisi kwa timu moja kumfunga mpinzani wake goli 20 au zaidi ndani ya dakika 90, basi tambua kuwa mwaka 1950 timu ya taifa ya India ilichapa Nigeria goli 99-1. Inaelezwa kuwa mwaka 1950 timu ya India ilifanikiwa kumchapa Nigeria goli 99, ambapo mara zote India ilikuwa ikishika mpira basi inatia nyavuni katika mchezo huo. Baada ya kichapo kutokea kwa Nigeria, ndipo mchezaji mmoja aliyeitwa Samuel Okwaraji akajitoa muhanga na kufanikiwa kuingiza goli moja la kufutia machozi, ambapo liliwafanya mashabiki wa Nigeria kuamka kwa shangwe wakishangilia goli hilo. Kichapo hicho kilizua gumzo miaka hiyo, na ndipo wachezaji kutoka Nigeria walidai kuwa kila walipokuwa wakipiga mpira uligeuka na kuwa simba, huku mchezaji huyo aliyefanikiwa kufunga goli ndiye alidai kwa upande wake aliona mpira ukigeuka na kuwa jiwe, hivyo walipatwa na hofu iliyofanya wafungwe magoli mengi kiasi hicho. Kutokana na tuhuma hizo, FIFA iliweza kuifungia India kucheza mpira wa miguu. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Unaweza pia kutufuatilia Instagram kwa jina moja ambalo ni Talent TV Tanzania, Facebook Talent TV Tanzania, na hapa YouTube Talent TV Tanzania. Lakini kwangu pia unaweza kutufuatilia ama kunifuatilia kwa jina moja ambalo ni Ali Mshana. TikTok ni Talent TV. Asante na kwaheri.